Hello?
Hey, Musa.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Ni Gidi hapa kutoka Radio Jambo, niko na mwenzangu Bwana Ghost. Na tumepata SMS kwamba uliuma bibi.
Tulikosana, hasira nikapandishwa na hasira nikamuuma akatoroka baba.
Sasa ulimuuma wapi?
Sehemu tu.
Sehemu gani?
Ni upande wa chini karibu na kifua hapo. Matiti yani, karibu na matiti.
Kwa kifua.
Lakini namuomba msamaha.
Ni nini alikuwa amekufanyia mpaka unamuuma hapa hiyo ni kwa tumbo ama kwa kifua tuseme?
Hapo kwa kifua.
Nini ilitokea?
Tulikosa trust kwa kati yetu.
Mlikosa nini?
Tulikosa trust kwa kati yetu.
Mlikosa trust.
Yani nilikuwa na mshuku. Sasa hiyo ndio ilikuwa hasira.
Ulikuwa na mshuku eti yako na mpango wa kando?
Yeah.
Na ulikuwa na ripoti kwamba huenda labda ako na mpango wa kando ama ulijuaje?
Lakini ni kushuku tu.
Ni nini ilikuwa nafanya umshuku kwamba ako na mpango wa kando?
Madharau kwa nyumba, yani vile ana react na mimi. Sasa naona hapo hatukuwa tunaelewana vile.
Yaani tabia zake zilikuwa zimebadilika.
Lakini kupendana tunapendana.
Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 8 sasa.
8 years, eh?
Yeah.
Na mna watoto?
Tuko na watoto, tulibarikiwa na watoto watatu, lakini Mungu alichukua moja.
Okay, kwa hivyo mko na watoto wawili kwa sasa, eh?
Yeah.
Na alienda nao watoto?
Alienda nao.
Okay, wewe una miaka mingapi?
Mimi kuna 29 sasa.
29, na yeye?
Yeye sahii anagonga 25.
25, eh?
Yeah.
Okay, na mmekaa kwa ndoa miaka 8, kwa hivyo ulimuoa akiwa na miaka ngapi? 13.
Hakuwa 13.
Alikuwa 17.
17.
Mimi nimepiga 17.
Yeah.
Yeah, okay. Haya, kwa hivyo ungependa tumpige simu sasa hivi? Yuko wapi?
Sahii niko nyumbani.
Yeye yuko wapi?
Yeye ako Kisumu.
Wako maeneo ya Kisumu.
Yeah.
Na umejaribu tangu aende, umejaribu kumpigia ama kumtafuta?
Nimejaribu kumpigia nikamwomba msamaha, tukakutana na yeye akanidanganya atakuja, lakini bado sioni.
Baada hajarudi.
Yeah.
Na mlikosana lini,
December.
Ilikuwa Disemba.
Yeah.
Sasa ndugu yangu bwana
Musa?
Musa,
Musa, yeah.
wewe unaamua tu unauma bibi jamani.
Ni hasira tu.
Hata kama ni hasira, si ungetoka hata uende zako ama utulie mahali. Unajua kuuma mtu jamani.
Ndio sasa na regret ndugu yangu, mnisaidie tu.
Aliumia vibaya wakati ulimuuma. Aliumia vibaya wakati ulimuuma.
Alikuwa ananiambia ati aliumia vibaya, lakini vile tulikutana na yeye hakunionyesha.
Haikufura, hakujua kama ilifura ama ilitoa damu.
Mimi sikujua, lakini yeye anasema aliumia.
Okay, kwa hivyo
Namuomba, bado namuomba tu pole, anisamehe
unamuomba msamaha.
kabisa.
Haya, shikilia hapo kidogo tumpige simu tusikie vile mambo itakuwa, eh?
Asante.
Usikate simu tafadhali, tulia hapo kidogo. Tunaendelea na patanisho ambapo ningependa kumpigia huyu mwanadada
Please enter your complete PIN number.
ambaye ni mkewe Musa. Tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana, msikilizaji. Kwa hivyo Bi Babra, tunaomba ushike simu yetu tuzungumze kidogo tu na tuone kama mtaweza kupatana.
Mm.
Halo Babra,
Mm.
habari ya asubuhi.
Nzuri.
Najua unashangaa nani anakupigia simu, si ndio?
Mm.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Mm.
So unajua Radio Jambo patanisho?
Eh.
Sasa Babra iko hivi, eh? Halo? Halo?
Nakupata.
Babra unanipata?
Mm.
Kuna huyu jamaa amenitumia SMS, eh?
Anasema mlikuwa mmekosana Disemba na anasema bado nakupenda, angependa kukuomba msamaha. Anaitwa Bwana Musa, si unamjua?
Namjua.
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo akisema alikukosea sana, alikuuma wakati mlikuwa mnazozana. Yaani unajua hata ametushangaza sana. Mwanaume alikuuma kwa kifua.
Eh.
Kwani ulikuwa umemkosea nini?
Hakuna. Mm.
Aliamuka tu akakuuma kama fisi.
Alilewa.
Alikuwa amelewa. Hey, unajua ametushtua. Yuko hapa kwa leo angependa kuongea. Bwana Musa, hebu ongea na mke wako.
Yes. Halo Babita.
Eh?
Halo, sweetheart.
Sema.
Nakuomba msamaha mke wangu tafadhali.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Halo.
Ah, simu yake imekatika ama amekata?
Nashangaa.
Halo.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, Bwana Musa.
Yes.
Inaonekana ni kama mke wako amekata simu ama labda imekatika, sijui.
Mjaribu tena tafadhali, mnisaidie na yeye.
Kwa sababu umeanza tu kuongea hivi aka simu ikakatika. Wacha nijaribu kumpigia tena, eh?
Haya.
Shikilia hapo kidogo tu. Sasa sijui kama Barbara
Please enter your complete PIN number.
hataki kuongea na yeye ama simu limekatika. Wacha nijaribu kumpata tena. Tunajaribu kumpata Barbara. Ameanza kuongea lakini baadaye simu. Halo Barbara.
Hello? Eh.
Barbara unanipata?
Nakupata.
Simu imekatika eh?
Mm.
Okay, pole pole. Sasa Musa alikuwa yuko hapa, alikuwa ameanza kuongea. Musa, ongea na Barbara.
Yes. Hello, my love. Halo.
Niambie. Niambie.
Tafadhali nakuomba msamaha, rudi nyumbani tulee watoto, tuingize watoto shule. Halo.
Eh.
Nakuambia hivi, unisamehe baby girl.
Mi sasa hata sahii nimeshaweka watoto shule, nimeshapata job yangu nafanya, siwezi lose job yangu. Wewe ndio ulinikosea.
Tafadhali baby girl. Angalia penye tumetoka.
Eh?
Angalia penye tumetoka. Hapa hata kama umepata kazi, hiyo ni baraka, tunashukuru Mungu, lakini
Mm.
unikumbuke turudi tuishi pamoja mama, tafadhali.
Na sasa hii unadhani ndio nitakuwa mzuri ama unadhani sasa nini itafanyika? Na mi naye ni yule yule, na wewe pia ni yule yule.
Tunabadilika tu, hata hao wanajambo watatusaidia na mawaidha. Tunabadilika tu.
Mm.
Hatukuumbwa kama chuma. Kuna moyo yenye inaweza kunjika. Kuna flexible heart, please.
Eh.
We can change.
Oh.
I'm ready for that. Please consider me.
This time tunataka kunidanganya uko ready. Na nimekuwa nikikupea chances mara ngapi?
Sio kukudanganya, unajua nini? Halo.
Sijui, labda utaniambia.
Nashukuru kwa hizo chances, lakini nakuomba last.
Basi nipe time nitafikiria.
Sasa time mpaka lini mama?
Sio tu time nitafikiria.
Na hata kama nakupatia time, lakini fungua communication.
Eh?
Tukue tukiwasiliana, sawa? Eh?
Sawa, haina shida.
Okay, Barbara.
Sema.
Barbara, unasema unataka Musa kupatia time eh?
Eh.
Okay, na huwezi msamehe kwa sababu unaona tayari umekaa pale kwa zaidi ya mwezi mmoja.
Eh.
Na anasema mlikuwa mnapendana kabla uondoke. Na hata vile ameomba msamaha. Unajua kwa mara ya kwanza nimesikia mtu ambaye anaomba msamaha anaita mpenzi wake majina kama 10 hivi.
Mara baby girl, amekuita babito, mama, mam. Hey! Eh? Hey, mimi nilikuwa nazihesabu. Eh? Haujasikia ukifuatilia? Alianza na babito, akaenda baby girl, akakuita mama, sasa nakuita mama.
Mm.
Hiyo si ni mapenzi?
Hizo si ni uongo tu.
Halo.
Akibabra, uongo kivipi?
Namshuku, sidhani kama mimi hizo vitu anasema.
Uone kama naamini vitu ambazo anasema. Bwana Musa, mke wako anasema aamini haya mambo yote ambayo unasema.
Yes. Tafadhali aniamini. Sio hivyo vyenye anafikiria. Mimi nampenda kabisa. Ndio kwa maana namfuata kila mahali. Nimewahi mwambia hata akuje nyumbani tutengeneze hata na wazee. Na bado sioni, lakini bado namsihi tu akuje.
Mnampenda na unamsihi akuje.
Nampenda sana. Si hata sitaki hata msichana mwingine kwa sababu yeye na yeye anajua.
Okay. Barbara, mbona usirudi nyumbani jamani, na mzee bado anakupenda?
Unajua sasa shida nimeshaweka watoto shuleni.
Na mbona uliharakisha kuweka watoto shuleni na mmekosana tu kidogo jamani? Haukuwa unapanga kurudi kwani?
Jamani.
So unajua wakati mwingine pia ndio unahitaji break, lakini haufai kutoa uamuzi ambaye inaharibu ile mpangilio yenu ya kimaisha.
Sasa tumekuanga na breaks nyingi, si leo peke yake, lakini nimekuanga nikimpea time na hajai change.
Oh, umekuwa ukimpatia time lakini hajabadilika. Kwa hivyo nimesikia unasema unataka akupatie time kidogo. Akupatie muda gani hivi?
Anipea hata 3 months hivi.
Kitu kama 3 months, eh? Kwa hivyo hiyo tuhesabu Februari, March, April. Kwa hivyo mwisho wa April utakuwa unarudi nyumbani. Okay, haya. Hebu acha niulize Musa kama anaweza itisha discount hapa. Musa,
Halo.
umepewa mpaka April, unahitaji discount?
Discount mimi nahitaji kwa sababu hata kama mimi najua anapanga na shule ikifungwa ndio arudi, lakini mimi namuomba anaweza kuja nitembelee kidogo bwana. Mimi naumia.
Kwa hivyo ungependa hata kama amekupatia hii muda wa 3 months kutembelee kidogo, eh?
Anitembelee. Hata mzee babangu anamhitaji sana. Mzee amehuzunika hapa nyumbani, hakuna raha.
Okay. Haya, nani Barbara? Amesema hizi miezi 3 ni sawa ndio, lakini unaweza mtembelea hata kidogo, ile kujua na hali, kurudi, kisha muone vile baadaye mnaweza rudiana vizuri.
Hiyo haina shida.
Ah, basi haina shida, eh? Okay, kwa hivyo Musa umesikiaje hapa? Amesema yeye ana shida kukutembelea, atakutembelea.
Yeah.
Alafu baadaye polepole tu, polepole tu ataweza kutuliza roho na kisha aweze kurudi. Hata inaweza maliza miezi moja tu, inategemea vile utamuonesha mapenzi na pia kumuonesha vile umebadilika. Ama vipi Barbara?
Yeah.
Hata inaweza kuwa next week, hata by tarehe 14 hii siku ya Valentine's hii.
Hata
Mimi hata nishapiga hii hesabu. Hii tarehe 14 hii Valentine's hii, Barbara anaweza rudi. Ama vipi Barbara?
haya.
Ni hivyo.
Amen. Kwa hivyo inategemea vile wewe Musa
Yeah.
umeonesha mienendo yako na tabia zako, eh?
Haya.
Unaona vile nimekutafutia discount Kinjaro.
Haya, nimekubali mtu yangu.
Umekubali.
Nimekubali, asante mtu yangu.
Kwa hivyo Musa, wewe sasa hivi fanya hivi.
Yeah.
Anza kuonesha Barbara mapenzi.
Nimeanza tayari.
Ukipiga target ya tarehe 14.
Sawa.
Hata kama ni M-Pesa, rusha, eh?
Iko inafanya kazi.
Iko unarusha. Na kumuonesha, kumuongelesha vizuri na kumhakikishia kwamba umebadilika.
Najaribu mke wangu.
Ili ajisikie kwamba mume wangu amebadilika na akirudi mambo itakuwa shwari, eh?
Asante.
Na pia uweke maombi, kwa sababu bila maombi pia ndoa haiwezi endelea mbele. Sawa?
Hata nilimwambia kila siku aniombee na mimi pia namuombeanga. Yeah.
Mimi nafikiri kwamba mambo itakuwa shwari. Ama vipi Babra?
Eh,
Msini hivyo eh?
Haya, asante.
ni hivyo.
Wow, nafurahi sana. Mimi nimefurahi sana kwamba mmepatana, na baada hapa mtakuwa mnaongea pale, na mimi pia nitakuwa napatia wanajambo nafasi waweze kuzungumzia hii kesi yenu baadaye. Kwa hivyo Bwana Musa, hebu ambia mke wako Bi Babra maneno matamu tukimaliza patanisho.
Yes. Hello sweetheart.
Sema.
Mimi bado nakupenda baby girl. Rudi nyumbani, tuishi pamoja na sitaoa mtu mwingine.
Mm.
Tafadhali mimi wewe ndio nakupenda.
Mm.
Tafadhali. Consider me. Even though Babylon brutalities inakuanga mingi, lakini unisamehe baby girl. I love you Asarasa, I love you. With my heart. Please.
Sawa.
Okay, haya basi Babra,
Niambie.
maneno matamu ya mwisho ambayo ungependa kuambia mzee wako Bwana Musa ni gani? Mwambie tafadhali.
Mi naweza kumwambia
Mwambie tu Musa ama baba nani hivi na hivi na hivi.
Baba Lei.
Yes, my girl.
Mi naye nilikupenda lakini tabia za